Endelea kuangalia DSS TV kupitia akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma, lakini pia unaweza kuendelea kusubscribe, kushare na comment kupitia akaunti hiyo ya DSS TV Tunduma. DSS TV
ulipo tu.
Wakazi wa mtaa wa Custom katika kata ya Kaloleni katika mji wa Tunduma wameomba serikali kusitisha ujenzi wa barabara ya mtaa katika eneo hilo. Wakiongea kwa nyakati tofauti, wakazi wa eneo hilo wamesema kama ujenzi huo utaendelea, ni hakika barabara hiyo haitadumu kwa kuwa sehemu hiyo ni mtaro wa maji ambayo yanatoka katika maeneo mbalimbali ya mji wa Tunduma na kuelekea katika mfereji mkubwa uliopo katika eneo hilo. Aidha, waliongeza kusema kuwa kama barabara hiyo ikijengwa, mitaro itazibwa na hivyo hakutakuwa na njia mbadala ya kupitisha maji, hivyo watakuwa katika wakati mgumu na hasa kipindi cha masika.
Kuna mtaro wa maji unaoleta toka huko juu kuja kwenye hili daraja. Sasa tulihisi kwamba changamoto hizi ili daraja liendelee kuwa salama, maji yangepunguzwa toka huko juu yanayotoka soko kuu garden huko mfereji mmoja, badala ya kwenda Black ambako kulikuwa na mtaro pale Mwangaza palikuwa na mtaro ambao ulikuwa unaingiza maji Custom. Sasa maji yote wameyaleta kwa wananchi. Sasa mpaka leo tunashukuru kweli hili daraja na tunashukuru wanataka kutuletea barabara, lakini kitu cha kwanza wapunguze maji ambayo yanakuja kuathiri wananchi wa eneo la hili daraja. Maji hayo yanatoka ni moja kwa moja garden, ambapo sifikiri kama TANROADS wanafikiria au mhandisi wa halmashauri analiona kuwa unapoona, angalia na changamoto za kuwa unapopeleka maendeleo kwa wananchi, hayo maendeleo yanasaidia nini? Maanake sasa tunaona kwamba tayari kutakuwa na madhara zaidi. Maji wameyapeleka mkondo moja badala ya kupeleka mkondo wa kwenda Zambia na kuingia Custom. Sasa yote yamekuja kwa wananchi. Tungeliomba kwamba ninyi waandishi wa habari mtufikishie ujumbe huu kwamba hatukatai maendeleo ya jamii, lakini tunahitaji kile kitu ambacho wananchi tunakisema kisikiwe kwa serikali. Madhara yake tunaona sasa ni kwamba wale wasio na uwezo wa kuweza kujenga hizo barabara na sisi ambao ndio tuko hapo, kwa sababu tukujiandaa na haya maji kuyaleta huku yatavunja nyumba zote ambazo badala ya kuwawekea unafuu wananchi sasa tunawapelekea mauaji.
Mimi naitwa Mrs. Elomani Mushi. Hapa tumepata taarifa kusema kwamba wanataka tutokee barabara. Lakini sisi tumesema hatuna tatizo, lakini tatizo kwetu hapa ni bonde, jinsi mnavyoona bonde hili, na hapo afu ukiangalia ni mkondo wa nini wa maji, na maji yote Tunduma nzima yanapita hapa hapa. Sasa wamesema wanataka tukie barabara, lakini siku za nyuma kulikuwa hamna ramani ya barabara. Lakini sasa tujakataa barabara, kweli ni maendeleo, lakini mimi nafikiri wangetufikiria kwanza, waangalie jinsi gani ya kufanya nini, ya ukarabati kwanza hii njia na ukarabati huu mfereji, na waangalie kama jinsi ya kuziba maji kwa mbeleni tungeweza kubomoa ili tuweze kuweka njia. Lakini kwa sasa hivi bado kabisa tuangalie jinsi gani kutusaidia kwanza maji yasiwepo, vile vile kulikuwa hakuna njia. Sasa tunashangaa tunabomoa bomoa tuweke njia. Tuko tayari kwa ajili ya maendeleo, lakini sio kwa hivi, kwa sababu ina maana kukiwekwa tukibomolewa huku na huku, afu vile vile katikati ni mkondo wa maji, ina maana sisi ndio tutapata maafa mengi. Mimi niko na shauri serikali kwa sasa hivi tusikie kwanza barabara, tunachotaka kwamba waangalie jinsi gani ya kuziba maji, vile vile waweze kuboresha kwanza hii barabara tu kwa ajili ya watembea kwa miguu, ili turahisishie kufanya nini kwa ajili ya mvua inavyosumbua sumbua, ili tusiweze kupata maafa zaidi.
Akiongea na DSS TV, mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Jacob Bernard amekiri kuwepo kwa malalamiko hayo na kusema kuwa tayari serikali imetoa ufafanuzi na kuwa ujenzi utakuwa hali ya juu na hakuna madhara yote yatakayojitokeza.
Kama mwananchi wangu alivyotangulia kusema hapo awali kwamba barabara hii ina changamoto. Changamoto ambayo tumekuta kwenye vikao vyetu ni changamoto ya maji. Maji haya yanatoka Tunduma kati kule Jomba hoteli karibu na msikiti, yanashuka kwa kasi kubwa sana. Kama viona mmong'onyoko kwenye korongo hilo hapo, ni maji yamebomoa hapo. Kwa hiyo changamoto hiyo wananchi wameiona na wameleta malalamiko kwenye vikao vyetu. Na sisi kama viongozi wa serikali tumeandika nyaraka kupeleka halmashauri kuomba maji yale yapunguzwe. Kwa historia pale Zanjimlole polisi kwa juu palikuwa na kalavati ambayo ilikuwa inamwaga maji polisi kwenye pale wanauza kuku. Kalavati ile imezibwa. Lakini ukishuka hapa Mwangaza pale palikuwa na mizani muda mrefu, palikuwa pia na kalavati ilikuwa inamwaga maji Custom ndani. Kwa hiyo maji yale yote yanakuja huku. Hivyo kwa hapo pale Pakatule au chini hapa kwa maji ambayo yanashuka huku. Kwa hiyo kwa hapa hiyo sasa kilio chetu tumekifikisha kule kwa maandishi, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo hapa wiki iliyopita. Nimemwambia swala la maji na ameahidi kutengeneza barabara hii kwa kuinua kifusi juu na mitaro kuchimbwa mikubwa. Nadhani sasa kutokana na mkuu wa mkoa kuja hapa kwenye daraja hili, ndio maana umeona wananchi wameanza kuvunja wenyewe kwa hiari Hiari yao, maana wamekubaliana na maneno ya mkuu wa mkoa, lakini pia sisi ndio ambao tulilalamika kwake. Wananchi wangu ninavyowaambia ni kwamba serikali ipo na ndio swala tumewapelekea kama wawakilishi wao na viongozi walipokea, na ndio maana wamekuja hapa wamehakikishia kwamba barabara hii wataijaza kwa kiwango kikubwa na wataweka mifereji. Japokuwa serikali yetu tumeiona kwenye barabara mifereji wanachelewesha sana, tuliwaomba watu waishie. Maana nilimtolea mkuu wa mkoa mfano mmoja wa barabara ya Victoria ambayo imepasuliwa mwaka juzi. Tumeona mifereji ndio kujenga mwaka huu. Kwa hiyo na sisi wakitufanyia hivyo watakuwa wametuletea adha kubwa na maafa kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo tunaomba serikali na mkuu wa mkoa atusaidie kuyazuia maji pale juu, makalvati ya zamani yarudi ikiwezekana, lakini pia na mifereji ambayo umesema hapa ichimbwe mapema iwezekanavyo ili kuondoa hadha na maafa kwa wananchi wangu. Cha TV ambao mnatufuata wananchi kwenye mitaa yetu, ni kweli kwenye mitaa tuna kero nyingi. Halmashauri ya mji wa Tunduma ina mitaa 71. Mitaa ni 72, lakini mitaa ambayo inaoperate na wenyeviti ni mitaa 71 kutokana na mtaa mmoja kutokuwa na mwenyekiti, uchaguzi kutokufanyika. Kwa hiyo kwenye mitaa yetu tuna changamoto nyingi, hasa mtaa wangu wa Custom ambao ndio sura ya Tunduma kiukweli. Mtaa wangu wa Custom una matukio ambayo yanatokea kila leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo niwaombe tu waandishi wa habari wa chombo hiki, karibuni pia kwenye ofisi yangu ya mtaa ambayo iko pale nyuma ya Custom kwenye jengo ambalo najenga pale. Mkija pale kweli kuna mambo mengi ambayo tutataarifiana na tutaongea kikazi au ambayo yanatakiwa utekelezaji.
Naye diwani wa kata hiyo ndugu Simon Mbukwa ameondoa hofu wakazi wa eneo hilo, huku akisisitiza kuwa ujenzi wa barabara hiyo utaanza mapema na halmashauri imeshajiandaa na ujenzi wa barabara hiyo.
Suala hili lipo halmashauri, sababu injinia wetu alifanya utaratibu wa kusurvey na watu wa TANROADS wanaotengeneza barabara hii toka hapa Chaura hapa chini mpaka Roma. Walikuja kusurvey eneo lile, wakaona kweli hakuna haja ya maji kwenda eneo hilo. Kwa hiyo wakawamsii sasa aandike barua, ili barua iende kwa watu hawa wa TANROADS, afu nao wapeleke kwa watu walio waajiri hawa China, ili baadaye kufanyika utaratibu wa kupunguza maji yanayokuja huku kwa kasi. Sasa kipindi naandika barua ilikuwa ni mwezi wa kwanza au wa pili, kwa mpaka dakika hii mvua zimeshaisha. Kwa hiyo tunaendelea kutaka tukae na wananchi wiki hii, kati ya siku mbili tatu hizi, tuwashawishi waendelee kubomoa, kwa sababu sasa mvua zimeshakatika, ili tuendelee na ujenzi wa hiyo barabara. Na wale wa China wakaahidi kwamba watapunguza ile maji kwa kujenga makaravati maeneo ya Rasi Chechi pale juu au hapa Zanji Mlole, ili kuyapunguza maji yanayokuja eneo husika huko. Wawe na amani tu, kwa sababu viongozi wao tupo na hakuna shida yoyote. Hata hivi mpaka tunaenda kuongea haya mambo yamekamilika, kwa tuweze kusubiria kumaliza wale wa TANROADS. Nataka sisi wanavyomaliza kule na sisi tuendelee na utekelezaji huko, kuendelea kupunguza nyumba zetu pale tulipowekea na alama. Ndio hicho tu. Kwa hiyo hakuna shida, usalama upo, wawe na amani tu. Kwa sasa tunataka tufanye mpango wa kukaa nao, hasa watu ambao wanaguswa na eneo lile tuliowekea X, tukae nao wao wakubali. Tunataka tufanye utaratibu wasaini wao wenyewe kwa kule, baada ya wiki mbili tatu tuendelee na ujenzi wa barabara hii kupitia muhtasari tutakaokaa nao kikao hiki cha mwisho. Nafikiri ni ndani ya wiki mbili tatu itakuwa tayari, utakuwa umeshaanza.
Na muda wa kuisha?
Muda wa kuisha basi tutaangalia injinia wetu anafanyeje hapo. Mimi nataka tu niwahakikishie wananchi kwamba hakuna barabara isiyo na kona. Kwa hiyo pale tutapaboresha. Kwa kwenye eneo la daraja pale tutapanua barabara pale kuelekea usawa wa ile fensi, kuhakikisha kwamba wananchi panapitika vizuri. Bila shaka patakaa sawa tu.
Tangaza nasi DSS TV, DSS TV ulipo tupo. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali comments, like na subscribe account yetu YouTube DSS TV Tunduma Tanzania.